Tunaendelea na mazungumzo yetu na mwana wa Mungu Prosper Israel kuhusu maisha ya wokovu pasipokuwa na ufahamu sahihi wa Roho Mtakatifu. Karibu sana mwana wa Mungu.
Asante.
Hapa anaenda kutujuza namna ambavyo alitumia njia mbalimbali au juhudi mbalimbali za kumjua na kumfahamu Roho Mtakatifu japokuwa alikuwa ameokoka. Karibu sana mwana wa Mungu.
Asante sana. Kama nilivyosema awali, kwa maisha yangu yaliendelea. Na nakumbuka kipindi ambacho niko olevo, nilikuwa simsikii Roho Mtakatifu kabisa. Kwa hiyo hivyo nikawa natafuta watu wanaomsikia Mungu ili wapate kunishauri. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa na kaka zangu kama wawili ambao nilikuwa nasikia sana faraja kuwa nao kila wakati au kila wakati wakinisemesha. Ikafika wakati wakaniambia nianze kujitegemea, maana sitakuwa nao kila siku za maisha yangu. Lakini mimi nilikuwa sioni namna ya kujitegemea, nilikuwa sielewi, maana sioni mwanzo wala mwisho kujitegemea. Lakini polepole ndio hivi ikatokea, wakati ukafika na mimi nikaenda elevu. Kufika elevu nilikuwa peke yetu mimi na Roho. Lakini kwenye kipindi hiki sio kwamba nilikuwa simsikii Roho kabisa kabisa. Nilikuwa namsikia mara moja moja kwa miezi kadhaa, na nilikuwa naamini ndio ilivyo.
Kwa kiasi.
Vile vile kauli yangu, mambo ya wateule na wachungaji ndio wasikie kila siku. Na mashaka pia ilikuwa amenijaa mengi, na nilikuwa najiuliza maswali. Hii, kama sio Roho Mtakatifu itakuwaje? Naambiwa nifanye hiki, kama sio Roho Mtakatifu itakuwaje? Na naweza kusema kwa pamoja na haya, pamoja na kusikia Roho Mtakatifu kwa ngama sana, yani mara moja moja, nilikuwa najiuliza sana, huyu kama sio Roho Mtakatifu anayenisemesha itakuwaje? Pamoja na hayo, sikumjua Roho Mtakatifu kama mtu binafsi. Hivyo sikujua hata mapenzi yake kwangu mimi. Kwa hiyo hii inipelekea kutafuta kujazwa au useme kupendwa na watu huko nje, sasa marafiki zangu. Na ni kitu ambacho hakiwezekani kusema kwamba marafiki zangu wangejaza ile gap ambayo ipo ndani yangu. Hivyo niisha kuwalaumu bure, na maisha yangu hata kijamii yalikuwa mabovu sana kwa sababu ya hicho kitu. Naweza nikasema kwamba sikulijua pendo la Baba kabisa. Na hivyo nikajua kwamba Roho Mtakatifu ndio ambaye anathibitisha na kuidhihirisha hilo pendo la Baba ambalo tayari ishamiminwa humu ndani yetu. Na hilo pendo ndio ambalo linatuponya sisi na majeraha ya dhambi kwa kututhibitishia ile haki na neema ambayo tumeipata pasipo sheria. Hivyo pasipo ule ushirika na Roho Mtakatifu, naweza nikasema kwamba mtu huishi maisha ya utumwa ambapo hujaribu kutafuta kwa upendo ule watu ambao hawana hata huo upendo.
Mwana wa Mungu, umegusia kutokuwa na ufahamu sahihi wa pendo la Baba. Ni kivipi haukuwa una ufahamu au ni vipi ulikuwa unakosa pendo la Mungu, pendo la Baba?
Sawa. Na nakumbuka nilikuwa napenda kusoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto kuanzia sura ya 13. Pale upendo umeelezewa vizuri, sifa nyingi, lakini mimi nilikuwa naona wivu sana. Sana sana nilikuwa na marafiki zangu hata wakipiga tu story na watu wengine. Mbali zaidi nilikuwa inaniuma balaa, nikiona marafiki zangu wa karibu wamepata hata marafiki wapya. Na nilikuwa najipa moyo, kuna kamsemo fulani duniani wanasema there is no true love without jealousy. Kwa hiyo nilikuwa nikisikia hivyo najipa faraja kwamba ndio hivyo. Lakini kiukweli nilikuwa nikisoma neno naona kama inakinzana na huu msemo. Kwa hiyo msemo nilikuwa naona ni wa uongo. Mbali zaidi katika upendo nilikuwa sioni kwamba ule wanasema upendo hautafuti ya kwake. Lakini mimi nilikuwa mtu wa mimi tu, yaani maslahi yangu kipaumbele changu. Na mbali zaidi nilikuwa nikisoma kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Wagalatia 5, nilikuwa siyaoni. Nilikuwa kama matunda yako robo, kwa hiyo nilikuwa nawaza labda yanakuwa polepole au yako robo robo. Lakini pia polepole naweza nikasema kwamba nikaanza kuona Ukristo kama siasa. Nikisema siasa namaanisha ilikuwa kama naona maneno mengi, lakini ile nguvu ya uwezesho ipo kabisa.
Nipende tu kukukumbusha kwamba kipindi ni Kijiweni na Roho Mtakatifu ambacho kinakujia kwako kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri inayofanya huduma zake kila siku ya Jumapili pale Sinza kwa Remi, Dar es Salaam kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Tunaendelea na mazungumzo yetu na mwana wa Mungu Prosper Israel kuhusu maisha ya wokovu pasipokuwa na ufahamu sahihi wa Roho Mtakatifu. Karibu sana mwana wa Mungu.
Asante.
Hapa anaenda kutujuza namna ambavyo alitumia njia mbalimbali au juhudi mbalimbali za kumjua na kumfahamu Roho Mtakatifu japokuwa alikuwa ameokoka. Karibu sana mwana wa Mungu.
Asante sana. Na naweza nikaendelea kwamba nilipofika level tu pale nikapewa uongozi wa dini pale, nikawa kiongozi wa kanisa na wa shule. Na nakumbuka nilikuwa natumia nguvu sana na nilipata shida, maana nilikuwa napenda mabavu. Nilikuwa nawatishia watu na wengine kuwapa adhabu ili tu wapate kuwahi hata kuja kanisani. Na mimi nimefika pale sio kama nilikuwa na ujumbe, sikuwa na ujumbe kabisa. Ndio kwanza nimefika shule nasikia watu wanaongelea haki na neema, haki na neema.
Yeah.
Hivyo nilikuwa nikifika nyumbani nasikiza watu wa Mungu mbalimbali, naandika kwenye notebook yangu ili nikifika shule na mimi nifundishe. Kama unavyoona Vitu vinaisha. Kwa hiyo kuna wakati unafika sina cha kufundisha kabisa mbele ya kanisa. Nikaanza motivational speaking. Motivational speaking nazo zikakata. Kwa hiyo ikafika wakati unabaki unatazamana na kanisa, sina ujumbe. Na hapo ndo nikaamini na kutafakari kwamba usione wachungaji wanahubiri injili tu ambazo sio za Kristo, ni kwa sababu hawana ujumbe. Ndio maana kesho utasikia majini saba, mara namna kukombolewa, mara namna kubarikiwa. Hii yote mimi yalinikuta.
Mwana wa Mungu, tumeona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amekutoa katika uraibu mbalimbali uliokuwa nao kama kutizama filamu siku nzima, kula bila kipimo au nidhamu, na pia mziki wa aina mbalimbali. Sasa unaweza kutuelezea na kumuelezea mwana wa Mungu ni namna gani au ni vitu gani ambavyo Roho Mtakatifu ameviondoa baada ya kuwa na ufahamu sahihi na vitu gani ambavyo ameviongeza kwako kwa sasa?
Hakika na furaha sana, siwezi hata kuielezea. Maana mshukuru Mungu sana katika Kristo Yesu. Maana kwanza amenifunulia Roho Mtakatifu, nimejua kama Roho Mtakatifu ni baraka wangu kutoka kwa Baba. Na kwanza ananijali na ananipenda sana. Na ule mtazamo ni kwa watu wateule umeondoka, maana namuona hata kwangu akinihudumia. Hakika I'm very deeply in love with him. He's my daddy.
Wow.
Sasa naweza nikasema neno napolisoma namuona Kristo tofauti na hapo awali. Na neno haliji kama neno, linakuja na ile nguvu ya uwezesho. Maana nimeona hata ule uraibu na mambo mbalimbali ambayo nilikuwa siwezi kuyaacha kwa nguvu zangu vimeondoka. Hakika nimekuwa safi kwa ile neno na Roho Mtakatifu ambaye ni urithi wangu. Na naweza nikaona kwamba katika hayo nikaona ile tamu ya pumziko sasa kwa Kristo. Maana mwanzoni ule uhuru nilikuwa siuoni, sasa tamu nimeiona. Kwa kujua kwamba vita sio ya kwangu na ni Bwana mwenyewe anayestarehesha katika pande zote za maisha yangu. Na zaidi katika kuomba, kusifu na kuabudu, nimeingia katika viwango vingine. Maana mwanzoni kama nilivyosema, ilikuwa ni hisia.
Niguse tena.
Niguse tena hisia, niguse tena hisia. Lakini sasa najua kuabudu sio hisia. Hisia zinaweza zikawepo lakini sio kipaumbele kwenye kuabudu. Na hivyo hivyo wimbo unaweza ukawepo lakini sio ambao unamtembeza Roho. Nimejua kwamba kuabudu kunaanzia kwanza kwa ufahamu uliokuwa nao kuhusu Mungu na ule ufunuo ambao Roho Mtakatifu ameufunua kuhusu Mungu. Hivyo unaweza kumwabudu Mungu hata kama umepiga magoti tu umekaa kimya. Na zaidi katika hilo Roho Mtakatifu kulifunua pendo lake ndani yangu imepunguza mambo mengi. Kwa sasa sitembei tembei kutafuta huko nje, kwa sababu nimejua ile pendo tayari lishamiminwa na liko dhahiri naliona sasa ndani yangu.
Upendo
Na pia nikaja kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Hivyo kama mimi ni mwana wa Mungu, ukoo wangu tena ni ukoo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hivyo kuomba toba kwa mambo aliyofanya mababu zangu au kuogopa zile laana zisifikie kimeondoka kabisa, kwa sababu nimepumzika katika ile kazi ya Kristo na sio vitu vilivyofanya mababu zangu au kila kitu alichokifanya. Na zaidi na zaidi maisha yangu ya kijamii na familia yangu yameimprove. Naweza kusema yameendelea vizuri sana.
kabisa.
Maana mwanzoni ilikuwa ni tabu mno kuongea na watu, maana nilikuwa naona kama wana hasara kwangu wao wafanye kitu ambacho nao wenyewe hawawezi kufanya. Na zaidi katika kusifu na kumwabudu mfalme, ninaona shangwe sana. Mwanzoni nilikuwa siwezi kurukaruka, naangalia pembeni, naona aibu kama nani anitazama, nani anaangalia. Lakini polepole nikaja kuona kwamba naweza nikarukaruka wala nisiangalie nani anitazama pembeni. Na nilikuwa siwezi kuongea kwa nguvu. Mimi nilikuwa naona sio ustaarabu kabisa. Kwa nini niongee kwa nguvu? Mungu si ananisikia. Kwa nikiongea polepole anisikie. Kwa hiyo nilikuwa nikiongea moyoni humu ndani ananisikia.
Ukiongea moyoni.
Kwa hiyo nilikuwa sitaki sana kuongea kwa nguvu. Na katika yote kilele chake nimeona kwamba napenda kuona wenzangu wakifanikiwa tofauti na awali, na hata hichi nilichokuwa nakijua sasa natamani sana niwe naongea nao. Ndio maana natafutaga hata muda wangu individually, yaani nasema kwa mmoja mmoja kupitia. Japokuwa awali nilikuwa siwezi, nilikuwa naogopa, je, nikimtamkia neno alafu isifanye kazi kwake itakuwaje? Lakini sasa hizi imebadilika kabisa. Naweza nikasema kwamba kwa ufupi nimejua Roho Mtakatifu kama mtu wangu na ananijali. Na kumshirikisha mambo yangu na kuongea naye kila siku ni kitu cha kawaida, kwa sababu nimemtambua kama mbaraka wangu kutoka kwa Baba.
Asante sana mwana wa Mungu Prosper Israel. Mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, kipindi chetu cha leo tulikuwa na mwana wa Mungu Prosper Israel akiwa anatupa simulizi yake ya maisha ya wokovu pasipokuwa na ufahamu sahihi. Nipende kukujuza tu kwamba kipindi hiki kinaweza kwako kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, ambao unaweza kutufuata kwa maswali kuhusu kipindi cha leo, mrejesho wowote ama kitu chochote ambacho umejifunza kutoka katika kipindi cha leo kupitia namba 0748663330 na nyingine ni 9382. Nikushukuru mwana wa Mungu kwa kuwa nasi tangu kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kilipoanza mpaka sasa tulipofikia hitimisho. Nipende tu kukwambia kwamba ufalme wa Mungu unakuhudumia siku zote mpaka ambapo tutakutana kwenye kipindi cha pili tena cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Asante sana.